Nakaenda dungu la mwaka wa kwela utigise sambi ulagale. Tukutane kesho tarehe 9.
Lakini unamzungumziaje Mpambano?
Unawaambia nini sasa mashabiki wako kuelekea hili pambano kwa ajili ya kuweza kukusapoti? Tumeona support umepata leo katika Face Off kuelekea pambano sasa, usiku wa deni hauchelewi.
Yaani katika mashabiki, katika bondia mwenye mashabiki wengi Tanzania na wenye mashabiki wenye hela, Dullah Mbabe wa kwanza. Yaani hakuna bondia yote mwenye mashabiki wenye hela kama Dullah Mbabe. Dullah Mbabe ukiweka pambano kokote, matajiri wote watafika. Kwa sababu ukiangalia Azam wako hapa, nyinyi nini hao kampuni gani hapo hiyo Da 24 mpo Dar es Salaam, mimi niko Dar es Salaam, ITV iko Dar es Salaam, UK iko Dar es Salaam, nani K4S wako Dar es Salaam, Dullah Mbabe yuko Dar es Salaam, yafile munu, yasigale munu. Tukutane kesho.
Kwa kumalizia, tuliona
Na Mbabe, labda pengine unatarajia kumpiga raundi ya ngapi Mpambano?
Yaani yule knockout muda wowote. Yaani muda wowote knockout inapatikana. Yaani nzuri tu, sio ya kupepesa.
Nini kinakupa matumaini?
Najielewa, najiamini, niko sawa, niko fiti. Yaani bila majungu hakuna bondia kunipiga duniani. Kwa sababu ni bondia pekee niliwahi kucheza na bondia mkubwa duniani ni mimi peke yangu. Sababu nimeshacheza na Rock Alfred ndani ya Liverpool. Siku alicheza Man City na Liverpool mimi niko pale. Ambapo kabla COVID-19 haijaiti sana, mimi niko pale Liverpool. Kwa hiyo sijaona bado bondia yote Tanzania ambaye ashacheza na bondia wakubwa zaidi ya Dullah Mbabe.
Dullah, kwa kumalizia kambi, mara ya mwisho pambano lililopita tuliona ulikuwa ukijifua na Wajeda. Safari hii
Yaani ndo pale pale, pale pale. Yaani pale pale. Niko pale pale na tunaendelea pale pale, na gym nyingine tumeongeza kile, kama ukichukulia kama hapa Victoria Tanzanite Park floor ya 14 niko pale. Yaani ndio vile vile.